Naam, habari za leo ndugu mfuatiliaji na wote mnaonisikiliza katika mwendelezo wa vipindi vyangu mbalimbali. Na kama ndio mara yako ya kwanza, tunaomba uweze kusubscribe channel yetu hapo, na pia tunaomba uweze kulike na kushare pia na kucomment hapo. Lakini moja kwa moja leo naenda kukuleteeni somo, na pia namba zangu za simu ni zile zile, hazibadiliki. Unaweza ukazipata kwa WhatsApp, ukazipata kwa Imo, ukazipata Telegram, ukazipata katika design yoyote vile, unaweza ukawasiliana na ukanipata pia katika grupu langu ninalofundisha ni masomo. Kwa yule atapenda kujiunga na mimi, basi unaweza ukanichatisha katika WhatsApp yangu hii, kaandika alama ya kujumlisha 255747 afu 45 38 28 90. Narudia tena, alama ya kujumlisha 2557 45 38 28 90. Hiyo unaweza ukapata pia kwa WhatsApp. Na pia unaweza ukanipata kwa WhatsApp nyingine alama ya kujumlisha 2554 38 28 60, unaweza kupata pia kwa WhatsApp pia. Na leo moja kwa moja nataka nikufundishe, kwa sababu tunaendelea na masomo na vipindi mbalimbali kupitia hapa kila siku. Leo nakuletea mmea huu unaitwa tanitani. Huu ni mmea wa maajabu sana. Ukiuangalia mmea ambao ukiuchanganya na baadhi ya dawa unaweza kumfukuza mtu katika kazi, kumhamisha mtu katika mji, kuleta ugomvi katika mji. Pia ni samba inaita pia. Inatumika katika mazuri na inatumika katika mabaya. Na ukitaka kutumia katika mabaya, mfano kumhamisha mtu au mtu anakufanyia mambo mabaya, au mtu unaishi naye humtaki kumuona katika ndani ya nyumba yako, au ni mgeni au ni mtu wa mbali amekuja katika sehemu zako na unataka kumuondosha katika eneo lako, au unataka kumfukuza katika kazi, basi unachukua dawa hii. Ukishachukua dawa hii unachanganya na dawa ya Izumo, unaweka pamoja. Ukishaweka pamoja, hiyo unatafuta na fimbo za minyaa pamoja, unakata umechanganya vizuri. Ukishamaliza unachukua mavi ya mbwa mweusi au ya paka mweusi, una mix pamoja. Ukisha mix vitu hivyo pamoja, unavitengeneza vizuri. Ukishamaliza unachukua kiviringisha mavi, unachanganya pamoja. Ukishamaliza kuchanganya, basi dawa yako imekamilika. Lakini uitengeneze, usiitengeneze karibu na nyumbani, uitengeneze mbali, alafu sasa usimwage ndani wala usimwage katika nyumba yako. Hii unaweza ukatumia kumtega na pia kumchomea kwa ajili ya kumtoa katika sehemu ile ya kazi. Ni hatari, ni balaa. Nimekufundisha vizuri na namna ya kufanya na namna ya kutumia. Sasa ni kazi ni kwako. Pia ukihitaji ya kwangu ready, unaweza ukafanya communication na ukapata katika masomo yajao. Endelea kunifuatilia katika vipindi vijavyo.